Mama pia naye anachukua hukumu ya baba, kwa maana ya kwamba je, mama akija kwa mwanawe akamwambia mwana, mimi huyu mwanao, huyu mkeo mimi nakupa amri umwache, je, hukumu inakuwa ni vile vile kama baba au mama inakuwa tofauti? Aljawab, wanazuoni wanasema, alulama wasema adh-dhahir, dhahiri ya amri au dhahiri ya masala haya, anna al-umma fi hukmi al-abi, kwamba mama yuko katika hukumu ya baba. Wanazuoni wengine wakasema kama vile Mubarakfuri katika sharhi yake anasema bal hiya aula min al-ab, bali amri ya mama kufuatwa ni aula kuliko baba. Limadha? Wakatoa sababu mbili. Sababu ya kwanza wanasema lianna al-um a'zam manzila min al-ab, kwa sababu mama manzila yake kwa mwana ni kubwa zaidi kuliko baba. Kwa hivyo huyu aliye na manzila ya juu ndiye anayestahiki kutiiwa zaidi hata kuliko baba. Maneno haya yanaishiria hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu, kwamba alikuja mtu kwa Mtume alayhi salatu wasalam, jaa rajul linabii sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza ya Rasulullah, man ahaqqu an-nasi bihusni sahabati, ewe mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, nani katika watu ambaye anastahiki zaidi mimi kukaa naye kwa wema na uzuri? Mtume akamjibu alayhi salatu wasalam, ummuka, daraja ya kwanza, mamako. Qala, akauliza yule bwana, thumma man, kisha nani? Akamwambia ummuka, daraja ya pili. Yule jamaa akamuuliza tena, thumma man, kisha nani? Akamwambia ummuka, daraja ya tatu. Mama akapewa daraja tatu. Akamuuliza yule bwana, thumma man, kisha nani? Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara ya nne sasa, thumma abuka, kisha baba. Kwa hivyo mama akamzidi baba kwa daraja mbili. Mama akamzidi baba kwa daraja, amepanda kwa daraja mbili juu ya baba katika manzila, katika huquq, katika sha'ni ya birri alwalidaini, mama yuko mbele zaidi kushinda baba. Na haya yote kwa yale ambayo tumeyataja wakati wa nyuma katika jalsa iliyopita, na aya tumezisoma nyingi za Mtume za Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an, wa wasaina al-insana biwalidayhi ihsanan hamalathu ummuhu kurhan wa wada'athu kurhan wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahran wa wasaina al-insana biwalidayhi husnan wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa wasaina al-insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahn, hamalathu ummuhu wahnan ala wahn wa fisaluhu fi amayn an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir wa ghayriha min al-ayat. Kwa hivyo mama akatajwa katika hizi aya kwa ajili ya yale mengi na makubwa na mazito ambayo mama ameyatahammal kwa mtoto. Sababu ya pili ambayo wanazuoni wametoa ya kwamba mama anatangulizwa, bali kadhalika mama anachukua hukumu ya baba katika swala hili ni hadithi ya Abu Darda, hadithi ya Abu Darda Uwaimir bin Zaid radhiyallahu anhu. Abu Darda alikuja mtu kwake radhiyallahu anhu, jaa rajul ila Abi Darda. Hadithi ameitaja kadhalika Imam Nawawi katika mlango huu. Baada tu ya hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma, hii ambayo tumeisoma ya kwamba kana tahti imraa wa kuntu uhibbuha wa kana Umar yakrahuha. Baada ya hadithi chini yake ndio hadithi ya Abu Darda. Asema jaa rajul ila Abi Darda, alikuja mtu kwa sahabi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abu Darda, akamwambia inna ummi ta'muruni an utalliqa imraati, mamangu ameniamrisha nimpe talaka mke wangu, nifanyeje? Anataka fatwa kutoka kwa Abu Darda, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamjibu Abu Darda radhiyallahu anhu akamwambia sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema alwalidu awsatu abwabil janna. Alwalid ni mzazi, na kalima hii ameitumia Abu Darda kumaanisha kwamba baba yuingia hapa na mama yuingia hapa, kwa Sababu swala lililoulizwa ni swala la mama, na ndio dalili ya kwamba hata mama pia naye akisema maneno haya pia anafaa kusikizwa. Kwa hivyo ndio maana akatoa hoja Abu Darda kwa kusema alwalid awsatu abwabil janna, mzazi ndio mlango bora zaidi ulioko peponi. Katika milango ya pepo, mlango ulio afdal mzazi. Kwa hivyo katika milango ya pepo kuna mlango wa birrul walidain, huo ni mlango wa pepo. Sallallahu alayhi wasallama, mlango huo ndio mlango ulio min afdali abwabil janna, bab alwalid. Awsat bimaana afdal, sio awsat yani katikati, la. Sasa Abu Darda ananukulu maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema fa adhi albaba au ihfadhhu, ukipenda ewe Muislamu poteze, na ukipenda kuhifadhi huo mlango uende ukauingie, basi uhifadhi. Kwa hivyo amri yako ewe Muislamu, lakini uhakika huu aliotaja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa kumaanisha ya kwamba amri hii inastahiki kufuatwa. Lakini tunarudi tena ikhwani katika kile kiegezo ambacho tumekitaja, walaysa hadha al-amr ashwaiyan, haifanywi hivi hivi hovyo hovyo bila sababu, imeegemea busara. Na mara nyingi baba anapokuambia au mama akitumia maana ibara hii, akikupa amri hii, anakupa ambayo labda wewe huwezi kuyaona au huwezi kuyakubali au huwezi kuyafahamu, lakini baba ameyaona tayari. Pengine maneno yale ukija ukiambiwa wewe utakanusha, huwezi kuona kwa sababu wewe wapenda, na wewe maadamu umependa, kuna mambo ambayo yale mapenzi yatakuwa yamekuzuia uweze kuyaona.